Hello.
Hello, hey, Bwana John.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Bwana Ghost.
Ehe.
Na tungependa kukupatanisha kwa sababu nimepata ujumbe wako kwamba ulikosana na mke wako 8 months ago.
Eh,
Hiyo si ni nyingi sana, labda ashaolewa kwingine.
hapana.
Unajuaje?
Ninajua namuonanga tu.
Naomba ongea kwa sauti ndugu yangu. Unajua usipoongea kwa sauti hatutakupata vizuri.
Ninamuonanga.
Wewe unamuona.
Eh.
Lakini unaweza kuwa unamuona lakini akienda nyumbani labda yuko na mzee mwingine. Eh?
Hapana, ninamuonanga.
Unamuonanga.
Lakini huwa hatuongei.
Okay, lakini mkionana huwa mnazungumza?
Hapana.
Eh.
Hata simu yangu haishikangi hata
Hata simu yako ashiki.
namna hiyo.
Na huyo alikuwa mke wako.
Alikuwa mke wangu.
Na mlikaa kwa muda gani?
Tulikaa kwa miaka 8 6 hapo.
Miaka 8.
9. Sababu tuko na mtoto mkubwa
Oh, mko na mtoto mmoja
wa class 2.
wa class 2. Huyo mtoto yuko wapi?
Mtoto alichukua alipeleka kwa anti yake huko pande ya Kisii, lakini yeye ni mtu wa Western.
Oh. Ati?
Mtoto wako huko Kisii, lakini yeye ako hapa Nairobi.
Mhm. Okay. Na mlikosania nini?
Maneno maneno tu Gidi ya kinyumbani.
Maneno maneno ya kinyumbani ni nini ndugu yangu? Kwani ulilamba chumvi ama nini? Lazima kuwe kuna sababu ndugu yangu.
Bana, ilikuwa tu maneno ya anakosana na watu wa kwetu nyumbani. Yaani saa zingine ananiambia mama yangu amemtukana.
Ah, kwa hivyo ni kama hakuwa anasikizana sana na watu wa kwenyu.
Alafu sasa na mimi nikawa wakati hiyo nilikuwa nakunywa sana, sasa ikawa hii levi nao saa zingine ikawa sishughulikii hiyo maneno.
Kwa hivyo shida kubwa ilikuwa ni ulevi wako, hata si mambo ya kukosana na watu wa kwenyu.
Ilikuwa ni ulevi wangu.
Si ungesema tu hivyo, mimi nilikuwa mlevi na bibi akaniacha ndugu yangu.
Kweli.
Unajua mtu kubali makosa yake na unarekebisha na mambo inakuwa shwari, eh? Kwa hivyo uliachana na mambo ya pombe.
Niliachana.
Uliacha pombe lini?
Sasa niko na karibu mwaka, miezi 6 hivi sasa. Hata akienda nilikuwa yeye alienda, hata nilikuwa nimewacha tu.
By the time anaenda ulikuwa umeacha. Okay. Na umewahi tangu aende umewahi kuongea na watu wa kwao ama labda kujaribu kumtafuta, kumfuatilia?
Nimeshaongea na watu wa kwao, lakini sasa unajua yeye ana wazazi. Sasa ule mtu nilikuwa nikiongea na yeye ni ango yake, na sasa na yeye hatukawa hatupatani. Sasa yeye akishalewa huko anakuja kunitukana.
Oh, yeye pia ni mlevi.
Yeye pia ni mlevi, anakuja kunitukana.
Sasa anakutukania nini? Anakutukania nini jamani?
Sasa anakuja kunitukana, wewe msichana wangu ako wapi nini, mrudishe nyumbani. Sasa wewe ndio unajua mahali yako, mimi sijui mahali yako, kitu kama hiyo kitu.
Lakini hiyo si matusi.
Lakini sasa yeye anakuja anatukanana, anasema Wakamba nyinyi wajinga, hata sasa anaongea mambo mingi sana.
Oh, wewe unatoka kabila nyingine.
Na yeye anatoka kabila nyingine.
Ah, okay. Kwa hivyo anasema watu wa kwenyu ni bure kabisa.
Bure kabisa.
Walevi kwa kupindukia. Na ilhali yeye pia ni mlevi.
Sasa vitu kama hiyo. Sasa mimi nikanyamaza tu, nikajua sasa yeye mwenyewe. Sasa nikaendelea hivyo, nikawa namtumia pesa ya watoto. Kaendelea hivyo sasa akaja akabadilisha simu yake. Sasa juzi hata ni yeye amenipigia na hiyo simu yake ingine ile mpya, ile baada ya kuachana ile alienda akapata akabadilisha.
Ah, akakupigia na alikuwa anakupigia kufanya nini? Alikuwa anakupigia kwa nini?
Alikuwa anifahamisha tu mambo ya watoto, Christmas nimepanga aje, vitu kama hiyo.
Ah.
Sasa wakati nilimwambia hii maneno tunaweza kaa tuongee sisi wawili, akaniambia hiyo haiwezekani.
Okay, haya basi wacha tujaribu tuone vile tunaweza kusaidia, eh?
Una miaka mingapi ndugu yangu?
Mimi niko na 32.
Na mke wako?
Ako na 26.
Okay.
Okay.
Shikilia hapo usikate simu, tunajaribu kumpata, eh?
Okay.
Haya, asante sana. Jamaa ashajieleza.
Damu yatiririka,
Hello, Everlyn.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Nakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Radio Jambo eh?
Sema.
Na simu yako ni kama inakatika katika.
Simu yangu haikatiki, wewe sema, niko kwa matatu.
Oh, uko kwa matatu. Unashuka baada ya muda gani?
Sasa ndo naelekea ABC. Ndio nishuke Sarit.
Oh, unaenda kushuka Sarit hapa Westlands.
Eh.
Kwa hivyo uko umefika na wapi?
Si ndio naelekea ABC sasa.
Oh, ndo naelekea uko Waiyaki Way.
Eh.
Okay, kwa sababu kuna jamaa ametutumia ujumbe hapa akituambia kwamba angependa kukuomba msamaha
Eh. Eh. Eh.
kwa sababu alikuwa amekukosea sana.
Nani?
Halo?
Halo.
Anaitwa Bwana John.
Eh.
Si unamjua?
Eh.
Yuko hapa kwa line. Bwana John.
Hello.
Hebu omba Everlyn msamaha tafadhali.
Hello.
Yes, Bwana John, ongea, ongea.
Halo, sema.
Hello, tena.
Sema.
Habari yako?
Mzuri.
Bado hujaenda job?
Ndio naenda, wewe sema unataka aje?
Sasa si nilikwambia ukuje nyumbani tu.
Utajipanga ati Radio Jambo, Radio Jambo ni wewe.
Nilikwambia ukuje nyumbani tuongee.
Nakwambia Radio Jambo ni wewe.
Eh?
Radio Jambo ni wewe.
Nilikwambia ukuje nyumbani tuongee, ukuje tuongee.
Nikuja nyumbani tuongee. Nakwambia sitaki kusikia ukiniongelesha tafadhali. Kwanza niko kwa matatu naenda kazi.
Uko kwa matatu?
Niko kwa matatu naenda kazi na maneno ya Radio Jambo sitaki kusikia. Wewe kwani ulikuwa unanimwagia mafuta hata mpaka unataka kunichoma, alafu sasa hiyo ati umeenda Radio Jambo. Radio Jambo ni wewe. Ambia mama yako akupee bibi tafadhali. Mimi vile sina wazazi, wewe ulikuwa na wako. Na maneno ya Radio Jambo kwanza unapeleka Radio Jambo, nikianza kusema nini ulinifanyia si watu hata watashangaa na wewe. John ulikuwa unaninyonga mpaka nasaidiwa tu na wanaume, ati unaninyonga na chenye unaninyongea hakuna. Usiku natembea nje kwa mvua na watoto, alafu unanipigia simu ati umeenda Radio Jambo. Endelea kwenda Radio Jambo.
He, Everlyn.
Yes.
Ati alijaribu kukunyonga na kukumwagia mafuta kuchome.
Imagine Gidi, huyu mtu alininyonga mara ndio nitoka alinimwagia mafuta taa Gidi.
Hiyo ni lini?
Alinimwagia mafuta taa, alikuwa ananinyonga hata ananikimbiza na kisu ananiambia atakunywa damu yangu.
Haya.
Nilitoka huko juu ilikuwa shida na mimi sina wazazi, niko tu na ndugu yangu mmoja.
Na ilifanyika lini?
Imagine alikuwa ananitesa, mimi sina wazazi lakini yeye ako na mama yake. Mama yake kama ananitukana ananiambia Mluya hawezi kaa kwa nyumba yake. Gidi nilitoka huko juu ya alifika mwisho. Alinimwagia mpaka mafuta taa.
Okay, okay, Bwana John.
Eh. Hello.
Bwana unaongea kwa sauti ya chini, ongea kwa sauti ya juu ili tuweze kusikia vizuri tafadhali.
Hello. Hello.
Unanipata?
Eh,
Nakupata.
Naongea na Bwana John.
eh.
Ni kweli hayo mke wako anasema?
Hiyo ni kuwekelewa tu Gidi. Hiyo ni kuniekelea tu hiyo yote.
Mimi simwekelei huyo mtu ako na shida ya kichwa, ni anafaa maombi.
Hiyo yote ni kitu ya kuwekelewa tu.
Huyo mtu ako na shida ya kichwa. Mimi sasa hivi penye niko na amani na watoto wangu. Mimi sitaki maneno yake.
Hiyo. Halo.
Hello.
Halo.
We, mimi sitaki maneno yake. Nipigie simu, umesikia?
Bwana John ongea, si uongee kwa sauti tafadhali.
Halo.
Bwana
Sema.
Ndio nakwambia angalia tena sasa hiyo ni maneno gani unasema? Kwambia ukuje tu.
Wewe ulinipeleka Radio Jambo kufanya nini? Si wewe bwana, mimi si bibi wa maendeleo, wewe tafuta bibi wa maendeleo bwana.
Kama ni mama yangu alikuja akakutukana. Ukuje
Alikuwa ananitukana kama umekaa hapo, ananiambia mimi ni mama Mluya. Acha nikae na umama wangu, nitapata mzee mwenzangu. Wewe ulisema mimi ni shosho, sasa unataka shosho ufanyie nini? Halo.
Halo, Bi nani? Bi Everlyn.
Yes.
Kwani hiyo matatu pia mmeweka Radio Jambo eh?
Imagine nakwambia mpaka huyu mama alikuwa ananikosea heshima na mimi sina mama yangu, anashinda akisema nimekalia kijana yake.
Nauliza Everlyn.
Yes.
Hiyo matatu mmeweka Radio Jambo eh?
Sasa si ndio hiyo ndio nakwambia Gidi. Mimi huyo mtu nimemtoa kwa akili yangu, hata sitaki kumfikiria.
Hautaki kumfikiria huyu jamaa eh?
Mtu ndio nitoke, nilimwagiwa mafuta taa. Nakwambia mwanaume tena alikuja kunisaidia vile nilisaidiwa akininyonga, akapiga mlango teke, akampiga teke, akaanguka huko tayari ameakisha kiberiti ameshika kwa mkono. Na mimi namwagika mafuta taa, ingine hata nimemeza na mdomo, ingine na mapua. Huyo mwanaume akanisukuma nje, ndio nikakimbia nikienda, wamama wakipiga nduru.
Alikuwa anataka kukuchoma.
Na mara ya kwanza alininyonga, wakapiga mlango wakanitoa tu kwa mikono yake.
Na wewe ulikuwa umemfanyia nini ndio afanye hivyo?
Hakuna kitu nimemfanyia. Usiku anachukua kisu ananikimbiza sana sana, huwa anakuja saa 10 ya usiku, saa 8 ananikimbiza, alafu mi nikikimbia nalala nje. Asubuhi anaamka anaweka mlango kafuli, mi nikitoka penye ndana nabomoa naingia. Jioni baada akikuja bado tu ananikimbiza.
Anakukimbiza saa 10 ya usiku.
Alafu ananiambia tinda kutoa kichwa ni kunywa damu yako. Sasa akikunywa damu yangu na mimi nitaachana ni watoto wangu na mimi sina mama.
Ai, Bi Everlyn, uko sure haya yote ambayo unasema ni ya kweli ama unamwekelea bwana John?
Unasema ukweli, mpaka mama yake aliniuliza kama angenizalia kijana yake ningetoa wapi bwana. Wacha mama mwingine azae kijana yake mwenye atanipenda nitaoleka huko. Mimi sitaki huyo kijana.
John.
Mama yake aliniuliza acha kama angenizalia kijana yake ningetoa bwana wapi.
Hey, bwana John.
Gidi nasikia hiyo maneno yote hiyo, hakuna kitu hapo ina ya ukweli. Hiyo
Unataka kuniambia mke wako anaweza amua tu kusema haya mambo yote ambayo anasema na si ya kweli?
hata tumeshinda sana. Tumekuwa tukiongea na yeye lakini
Kama amekataa kukubali wachana naye, ajipange.
Bwana John, hebu zungumza.
Alosema wewe hutaki kukubali bado tu unakataa, si ndio? Sawa, endelea kukataa. Tafuta mkamba uoe, mimi ni Mluya.
hello.
Wewe umeendelea kukataa. Sasa kama hutaki kukubali na ni ukweli, naweza tafuta hata jirani aseme ni ukweli. Mpaka anasaidiwa na wanaume, unabidi kusema ni wanaume wenzangu. Juu wanawake wanaogopa uko na kisu, mwanaume hawezi kukusongea, mwanamke hawezi kusongea. Nikisaidiwa na wanaume unasema ni mabwana zangu. Sasa hii hutaki kukubali juu unajua uko kwa dede jambo. Uliza mama yako.
Tena.
Uliza mama yako. Mimi usijaribu kuniongelesha, wacha nikae na shida zangu.
Na Everlyn, mna watoto wangapi?
Wawili.
Na yeye ametuambia mna mtoto mmoja.
Mimi niko na watoto wawili, msichana na kijana. Sasa unasikia?
Wote ni wake. Na mbona John ulikuwa umetuambia mna mtoto mmoja?
Nilisema wawili ni kidogo.
Oho. Sikia tu vile unapenda kudanganya. Wewe Mungu akuonekanie. Wewe ushikilia kanisa uombewe, at least ujue shida yako ni nini.
Sasa Everlyn, wewe umeamua hautaki kurudiana na bwana John kamwe.
Sitaki maneno yako. Mtu aliniumiza, nilikaa miaka 8 na shida. Huyo mtu aliniumiza sana. Alafu ubaya wake akubali makosa. Anataka tu hata majirani wanaona na akubali. Mtu anashinda amekukimbiza, ukilala nje anaamka asubuhi. Kwanza siku alinimwagia mafuta taa, alibeba chupa mbili akasimama kwa mlango akasema ndoa yangu na Eva iishe kama hizi chupa. Wakamba sijui wanaita kivitu ama wanaita nini.
Aya.
Mimi ndio nikatoka huko na nilikuwa na mpima. Kwanza hata sikutoka huko hiyo siku. Nilikaa kwa sister yake 2 weeks nikarudi. Kurudi bado tu ananitukana, ulikuja nini mwanamke mwenye si wa maendeleo. Matusi tu, hata una amani, unakaa kwako ni kama uko ndani ya sel.
Lakini wewe ulikuwa unamfanyia makosa gani? Kwa sababu ikiwa ni kweli alikuwa anakufanyia mambo yote, lazima kuna makosa fulani ulikuwa unafanya Bi Everlyn.
Sasa si hata alikuwa anaulizwa, mpaka anaulizwa na watu, Eva anakufanyia nini? Hakuna kitu anasema. Kazi ni kusema tu ni mdomo, mdomo. Na ukiniambia si mdomo huwa inaongea. Mdomo yenyewe huwa unaongea nikisema nini? Mtu asemi. Saa 9 niko nje nabisha watu nifungulie nilale. Wananiuliza kwani ulipewa huyo bwana ama mlielewana mkatongozana?
Okay, bwana John.
Mimi unajua sasa napata tatizo kuelewa nani anasema ukweli. Bibi yako anajieleza, anasema ulikuwa unamtesa sana. Wewe unasema haya mambo yote ni uongo. Sasa sijui inakuwa namna gani. Hebu tumalize hii kesi. Wewe unasemaje sasa bwana John?
Sasa Gidi, hiyo maneno yote ni uongo kwa sababu hajawahi kuniambia, hajawahi msikia akiongea mambo kama hayo kingine. Toka tuachane, leo ndio nimesikia. Sijawahi msikia akiongea hiyo maneno, hata imenishinda sana, ametoa wapi hiyo maneno?
Gai, Gidi, wacha nicheke. Juu yule mtu amekataa kukubali maneno. Yeye sasa ni pepo, na kama si pepo amewekwa kwa majini. Atakunywa damu yangu kama Mkamba mwenye alikata mwenzake mikono. Sirudi. Nikirudi kwa hiyo nyumba sasa ndiye atanikata mkono. Hata alinifuata na kisu, hata majirani wakiona akubali. Alininyonga akubali. Alinimwagia mafuta taa, majirani wakiona bado anakataa tu. Si mtu hata huwa anakubali kitu moja juu ya kukataa yake ni sawa. Ishe hivyo. Na sahau kama alikuwa na bibi anaitwa Eva. Mimi anipeleki vizuri, kwanza amekataa kukubali na alikuwa anafanya kwanza anashangaa ati nimetoa maneno hiyo wapi. Alipeleka Radio Jambo alitaka nimfunikie. Siwezi mfunikia juu aliniumiza sana. Hataki hata kusaidia watoto wake. Tangu nitoke huko alikuwa ananitukana tu. Hata school fees akakataa kulipa.
Bwana John, mbona uongei?
Lazima usikia, lakini sasa hii maneno ameongea imenishida, hii maneno ni mingi sana.
Bwana John, wacha ujanja. Zungumza tafadhali. Unaweza zungumza.
Kenda.
Hata hiyo mambo ya kutoshughulikia watoto unataka kusema pia ni anakuwekelea.
Sasa mimi nimekuwa nikishughulikia. Sasa wakati alibeba kuenda nao, sasa unajua wakati alibeba kuenda nao, sasa unajua hapo hata wakati alienda sikujua ameenda nao wapi.
Kwa hivyo wewe uliamua utashughulikia watoto kwa sababu alienda nao, eh?
Muulize wakati alienda nilikuwa natuma pesa.
Unajua nataka kumaliza hii kesi. Sasa what is the way forward? Kwa hivyo Eva,
Hata wa leo natumaini watoto pesa.
Eva, Eva, Evelyn.
Yeah.
Kwa hivyo wewe hauoni nafasi yote ya kurudiana na bwana John, eh?
Sioni nafasi hapo juu mamake ananinyanyasa hii side na yeye. Hata ili kama unapenda na mama, hatisi atafanya ukae kwa hiyo boma hata kama kijana yake anakunyanyasa. Kijana yake ananinyanyasa, mama anipendi, na unajua mama ndiye anaweza fanya ukae kwa hiyo boma hata kama kijana akupendi. Bado mama ni shida, kijana ni shida. Sasa nitakimbilia wapi? Mimi sina mama yangu, niko tu na ndugu yangu. Sasa nitakimbilia wapi kama mama ya kijana ni shida, kijana mwenyewe ni shida? Mama ndio huwa anasema wewe ni bibi ya kijana wangu utakaa hapa. Kama anaweza niuliza kama angenizalia kijana yake ningetoa bwana wapi? Sio ni madharau.
Sasa Eva, halo.
Ha?
Sasa unasema hiyo story mingi umesema. Silikwambia ukuje tukae chini kama mama alikutukana. Si ukuje nimuite tukae chini useme alikutukana.
Ndio nakwambia akinitukana huku kwa, ndio unataka kusema akinitukana huku kwa, unaniambia wachana naye.
Na useme ulisema alikuja akakaa hapo akakutukana. Sasa vile
Sawa wewe.
uliniambia, vile uliniambia nilikwambia wacha nitamuuliza.
Wewe fanya hivi juu nikirudi kwa nyumba yako nitakuwa nakujia kifo. Mimi sirudi, wacha nikae hivyo.
Okay, haya.
Mimi nikirudi kwake nitakuwa nimerudi kifo Gidi. Mimi sirudi huko. Na kama alileta Radio Jambo ndio akatae kukubali. Animenipeleka Radio Jambo na amekataa kukubali, sirudi. Nitakaa na watoto wangu na yeye asahau. Radio Jambo itamsaidia. Kwanza angekubali makosa ndio msaidie, bado amekataa. Bado amekataa. Unaona kuna kitu anakubali. Kumaanisha anataka watu wanione kuwa mimi ni mwongo. Hii singekuwa na witness mmoja akwambie vile huwa alikuwa anafanya. Sasa amekataa, anasema hajui na anakuanga hivyo innocent. Wacha hivyo sasa yako macho kapa akionja kidogo atakuongelesha vibaya mpaka akutukana akwambie fuck I will fuck you. Kila mtu anamwambia hivyo bibi.
Okay, wacheni nimalize patanisho. Itabidi tukubali kwamba imeshindikana. Tayari mmejieleza na wacha nipatie na jambo pia watoe ushauri wao kwa sababu wao pia wamewasikiza kutoka saa 2:30 hadi sasa.
Hello. Hello.
Yes, bwana John.
Sasa Gidi. Si, hello, Everlyn, unanisikia?
Nakusikia.
Sasa si wache hiyo maneno ya zamani iishe, ukuje tuongee tuanze upya. Hiyo maneno yote nimekubali.
The last minute ulikuwa umekataa. Ulikuwa umekataa ni uongo. Unakubali the last minute.
Nitakubali.
Gidi, huyu mtu ni mjanja sana na ujanja wake pengine ananiita sasa aniue kabisa. Juu siku hizi wanaume wanaua bibi.
Bwana John.
Sawa, nimekubali.
Anakubali the last minute sasa. Gidi, wachana na huyo mtu ni muongo.
Bwana John. Hadi sasa umekubali haya mambo yote ambayo mke wako ameeleza?
Wewe
Imagine Gidi anakubali the last minute. Unaona amekubali the last minute.
Okay, Evelyn.
Gidi, wachana na huyo mtu, sirudi. Wachana na yeye.
Hey. Okay.
Gidi, huyu mtu ni mjanja, ameenda Tadejo Jama amekataa kukubali, alafu sasa anakubali the last minute.
Okay.
Sirudi akae hivyo.
Okay, Evelyn. Evelyn, ngojea kidogo, tulia kidogo tafadhali, eh? Tulia kidogo. Bwana John.
Sasa ndo nimesikia mbaya sana. Anakubali the last minute.
Evelyn.
Eva.
Sasa ndo nimesikia vibaya Gidi, amekubali mara ya mwisho na amekataa.
Evelyn, tulia.
Eva. Wacha tukutane tuongee sisi wawili, sawa?
Dai, mimi hata sitaki kucheka.
Sasa
Dai, unajua nini Gidi?
basi nimekuomba msamaha basi.
Nakwambia hivi, hata wewe ukizaa msichana wako nafanyia hivyo na kijana wa mama mwingine, huwezi sikia vizuri. Na yeye akubalingi makosa. Sasa juu amekubali the last minute, mi sirudi huko juu akili yangu nilitoa huko, lakini watoto wake kwanza amesema ni mmoja. Sawa, achukue huyo mmoja juu ni kama anashuku huyu mwingine si wake. Na mi sijai kuwa malaya.
Okay, haya, namaliza patanisho, time imeenda sana. Nataka kupatia wanajambo nafasi waweze kuwasaidia, eh?
Sawa.
Okay, Bwana John. Kwa hivyo haya mambo yote ambayo mke wako amesema sasa umekubali ni ya kweli, eh?
Tabibu Gidi, sababu sasa
Useme itabidi kwa sababu ya nini? Sema kama ni kweli ulifanya hayo mambo ama hukufanya.
ya kutukanwa hiyo ni kweli nimekubali. Na zingine nakubaliana nazo, lakini ni sawa tu, nimekubali tu yote.
Haya.
Nimekubali.
Kwaherini. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Haya.
Okay, but Evelyn.
Yes.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, tunashukuru sana.
Aya, asante.
Haya, unaweza kama unaweza pata nafasi usikize radio, wanajambo watakuwa wanatoa ushauri, eh?
Aya.